Wakati huo Marwan ibn al-Hakam wadaat annahu akhadha shay'an min ardhiha, huyu mama alikuwa amedai kwamba Said ibn Zaidi amepora, amechukua sehemu, amemega sehemu katika ardhi ya huyu mama. Ugomvi uliokuwa ni mgogoro wa ardhi, kama hivi leo tulivyokuwa na migogoro kwenye na ardhi. Humu ndani tukitizamana, ugomvi umekuwa ni mwingi, migogoro ya ardhi. Hakuna sehemu utakwenda isipokuwa utakuta malalamiko ya aina hii: fulani mwaka huu amezidisha hatua kadhaa shambani kwangu, fulani safari amepanda shambani kwangu, fulani baada ya kuvuna amevuna mpaka shambani kwangu, anasema ni kwake, fulani amezidisha kwenye na kiwanja changu. Hivyo mashtaka haya yamemfikia kiongozi. Kiongozi akasema kuandika barua na kuagiza wajumbe, nendeni kwa sahaba huyu, ni nini anafanya, mbona anafanya mambo ya ajabu? Akawaambia, nendeni mkamuulize ni nini unafanya. Said bin Zaid akasema, ni vipi nitachukua sehemu ya ardhi ya huyu mama? Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno. Huyu kiongozi anamuuliza, madha sami'ta an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, umesikia nini wewe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, man akhadha shibran min al-ardi dhulman, yule atakayechukua hata shibri moja katika ardhi ya mtu kwa dhulma, tuwiqahu ila sab'i aradhina, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja mvisha mtu huyu siku ya Kiyama kwa urefu wa ardhi saba. Yani utakuja bebeshwa wewe urefu wa ardhi saba. Shibri ni kunyoosha kidole kama hivi, huu ndio urefu. Yani hata kama umechukua urefu huu, utambue utakwenda wewe kubebeshwa mzigo huo siku ya Kiyama. Tumedhulumu mahatua kwa mahatua, turejeshe vya watu, hizo ni dhulma. Na hivyo sitaraji itakuja ardhi kama ardhi tu, ukumbuke vitakuja ardhi hiyo ikija na muonekano wa shaba kilichochomwa moto, yani chuma kilichochomwa moto. Hivyo ndivyo unabebeshwa wewe. Sasa Said bin Zaidi akaomba dua baada ya kuona sasa huyu mama anataka kunizoea, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Allah yeye ndiyo wa kuelekewa kwa kila jambo. Hawa binadamu ukiwapelekea mashtaka na ukijieleza bado hawakuelewi. Akaomba dua akasema, Allahumma, e Mola wa haki, in kanat kadhibatan, ikiwa mama huyu ni muongo, faani basara, mtie upofu, yani asiwe anaona. Lakini pia waj'al qabraha fi ardhiha, lakini pia mfanye kifo chake kiwe ni kwenye ardhi yake mwenyewe. Wanavyuoni wanasema yule mama alikuwa kwenye na eneo lake la lile shamba kulikuwa na kisima. Muda umekwenda, yule mama akawa kipofu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akaitika dua ya Said bin Zaid, yule mama akawa kipofu. Siku katika masiku anapita pita, anazunguka zunguka kwenye na eneo lake, kwa sababu kulikuwa na kisima. Yule mama akadondokea kwenye na kisima kile akafia mule na akazikwa kwenye na kile kile kisima chake. Lakini Allah subhanahu, Said bin Zaid alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuomba uonyeshe kwamba Waislamu mimi sikudhulumu ardhi ya huyu mama. Allah subhanahu wa ta'ala kisha pia akaitika dua ya Said bin Zaid, akanyesha mvua. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha mvua kubwa, mvua ile ikapitisha maji mengi katikati ya shamba la Said bin Zaid na yule mama, likatengeneza korongo. Kila mmoja Madina akawa anatambua huyu mama ni muongo na huyu mama ndiye muovu. Hivyo basi Tukumbuke dhulma ni mbaya, ima kuidhulumu nafsi yako au kumdhulumu binadamu mwenzio. Wengine hawana subira, anaweza akanyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua ya aliyedhulumiwa haina pazia. Qul huwallahu wa antum muqinuna bil ijaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada tena kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na khutba yetu ikisema itaku dhulma, iogopeni dhulma. Hivi leo tukaishi kama vile wanyama, mtu hazungumzi na mtu mwenzie, Muislamu hazungumzi na Muislamu mwenzie, ndugu hazungumzi na nduguye, kwa sababu ya dhulma tunazofanyiana. Ikafika hatua nafsi, namna dhulma inavyojua kutafuna watu, nafsi muda wote imejaa kero, imejaa chuki, ikafika hatua tukaishi vibaya mpaka hata kwenye nasafu za swala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira akieleza akisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atadiruna manil muflis, hivi mwamjua nini ni nani aliyefilisika? Aliuliza maswahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, hivi mwamjua aliyefilisika? Qalu, wakasema maswahaba, almuflisu fina, sisi twamjua aliyefilisika katika sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana vitu vizuri vizuri vya nyumbani. Yaani alikuwa na mali alafu kisha mali zile zikaisha. Huyu si ndo tunajua huyu ndiye aliyefilisika. Faqala, Mtume akasema kuonyesha ninyi hamjui aliyefilisika. Mtume akasema, innal muflisa, hakika aliyefilisika, min ummati, katika umma wangu, mayati yauma alqiyamati, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatin, akiwa na swala zilizotimia, yani alikuwa ni mswaliji mzuri, amekuja siku ya Kiyama ni mswaliji mzuri. Wasiyami, na somu iliyotimia, alikuwa ni mfungaji mzuri. Wa zakati, na zaka iliyotimia, yani amekuja ni mtu mwenye package, mwenye mzigo uliojaa vizuri. Wayati, lakini mtu huyu anakuja kad shatama hadha, alimdhulumu fulani kwa kumtukana, yani anakuja siku ya Kiyama alimtukana huyu. Wakadhafa hadha, na alimsingizia uongo huyu, yani ulimsingizia uongo jirani yako, ulimsingizia uongo fulani, ulimsingizia uongo Muislamu mwenzio, wamefanya hivi, kumbe hakufanya. Atakuja mtu aina hiyo siku ya Kiyama. Wa akala mala hadha, na atakuja siku ya Kiyama amekula mali ya mtu kwa dhulma, ima ni kwa kuiba au kwa kudhulumu, yani kwa njia yoyote ile ambayo inahesabika ni dhulma. Wa daraba hadha, na alimpiga fulani kwa dhulma. Fayu'ta min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu amekuja amekamilika, ana mema mazuri, mema mengi yaliyojaa vizuri, kwa sababu ya kosa lake la dhulma aliyofanyia wenzake, amewatukana wenzake, akawasingizia uongo wenzake, akawadhulumu mali zao wenzake, akawaadhibu wenzake kwa dhulma. Mema yake yatachukuliwa, atapewa yule aliyemtukana. Yaani kama ulimtukana mwenzio, ukumbuke wewe siku ya Kiyama kwa dhulma yako hiyo, mema yako yatachukuliwa uliokuwa ukihangaika asubuhi na baridi, unaamka unakwenda msikitini, unachukua udhu na maji ya baridi, ni sawa na hakuna unafanya, unamfanyia mwenzio. Lakini pia mema yako hayo yatachukuliwa, atapewa pia yule ambaye ulimsingizia uongo, umefanya hichi, umechukua kile, umefanya kile na kile, ataambiwa chukua. Yaani mema yako anachukuliwa, anapewa yule ambaye ulimsingizia. Umempiga fulani, umemuibia fulani, umemdhulumu fulani, mema yako wewe yanachukuliwa, anapewa yule ambaye ulimdhulumu kwa aina ile ya dhulma. Karibu hizi dhulma zote hizi Tunazifanya kila kukicha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in faniya hasanatuhu, ikiwa yataisha mema yako, yani wewe dhalim, yakaisha mema yako, huna tena cha kuendelea kuwalipa. Qila, patasema, yani Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, ayaqdhi ma alayhi akhadha ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nar, kisha yatachukuliwa maovu ya wale uliowadhulumu sasa kwa kiasi cha dhulma ulizowadhulumu, kisha utapewa wewe, yani mzigo wa dhambi alizozifanya mwenzako siku ya kiyama huko, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo ni nzito, mtu anamkimbia kaka yake, wa ummihi wa abihi, mtu anamkimbia baba yake, anamkimbia mama yake. Yani mtoto akimuona mama, akimuona baba anamkimbilia, lakini siku ya kiyama mtoto anamuona baba anamkimbia baba, na baba anamuona mtoto anamkimbia mtoto. Wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia mkewe, atamkimbia mumewe, atawakimbia watoto wake. Siku hiyo watu wanakimbiana kwa sababu mtu anaona nikikutana na mama yangu yule, nikikutana na baba yangu yule, anaweza akaniomba sehemu katika mema yangu. Mimi hili utaratibu huu mimi sina. Siku hiyo ngumu ndiyo ambayo yanachukuliwa maovu ya wenzako unapewa wewe. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, huyu ndiyo mtu aliyefilisika. Tusipobadilika Waislamu, tutakwenda kujikuta sisi ni watu wa kuwafanyia wenzetu hizi kheri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafai al-arba'ati al-kiram Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, aqimis salat.
Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamat salah, qad qamat salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Stawu sufufakum, tunyoshe safu vizuri, nyosha safu vizuri na tukumbuke kuzima simu zetu.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.